Abdul Twalib Mshery Dickson Job anakwenda kuvaa medali za dhahabu sasa, zile gold medal, the Shark. Namuona pale mtaalamu mwenyewe goalkeeper Djigui Diarra, Kibabage Kibwana Shomari hakucheza mechi lakini anavaa zake medali vizuri kabisa. Djigui Diarra kama kawaida ana medali tatu, yuko vizuri kweli kweli goalkeeper huyu, medali za kutosha wa mashindano haya. Msimu wa kwanza ilikuwa 2015-17 walichukua ubingwa kwa kuifunga Azam magoli 3-1, na leo wanashinda kwa mikwaju wa penalti 5-6 baada ya dakika 90 kumalizika 0-0. Na msimu uliopita Juni 12 mwaka jana 2023 walishinda bao 1-0 katika mchezo wa fainali uwanja wa Mkwakwani Tanga kwa mikwaju ya penalti. Engineer Hersi Said, rais wa Yanga, mwamba kwelikweli, akifurahia pale. Viongozi kwenye benchi la ufundi wana furaha, hakuna ambaye ana nuna kwa upande wa Yanga, ni fulu shangwe wakifurahia kwelikweli mambo jinsi yanavyokwenda hapa katika dimba hili la New Amaan Complex Zanzibar. Bakari Nondo Mwamnyeto bila shaka yupo tayari kunyanyua kombe, na huyo ndo mwali, kombe ambalo limedisainiwa hapa Tanzania. Kombe linakwenda kwa mgeni rasmi ambaye ni Tabia Mwita Maulid, waziri wa michezo, akiwa amebeba pamoja na waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Dr. Daniel Damas Ndumbaro. Wanapeleka kombe sasa kwa Captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Mwali anakabidhiwa kwa Captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Tabasamu ni kubwa sana kwa wachezaji wa Yanga. Picha inapigwa pale, anapewa captain mwenyewe. Wacha tuone mambo jinsi yanavyokwenda. Anakwenda kupiga dua pale, anamshukuru Mwenyezi Mungu na anachumu mikono yake kwamba shukran, analinyanyua. Mambo ni mazito kweli kweli, wakati umefika. Young Africans, timu kubwa, timu dume, timu ya kihistoria imefanya tena, ni mabingwa kombe la shirikisho la CRDB Bank kwa mara tatu mfululizo. Wanayanga wamefurahi, wachezaji na benchi la ufundi wamefurahi, GSM na timu yake wamefurahi. Usiku wa miujiza, usiku wa ndoto nzito unamalizika kwa Yanga kuchukua kombe katika ardhi tukufu ya Zanzibar. Fainali ya dakika 120 inaamriwa na mikwaju ya penalti. Kongole Yanga, mmestahili. Burudani imemalizika, burudani ambayo yamkini itachukua miaka mingi kuipata. Maelfu kwa mamia Yanga wakiwa wameandika historia ya kuchukua kombe mara nne. Angalia atmosphere ya hapa Zanzibar. Zanzibar ni njema, atakaye na aje. Hakika kila mtu anaenjoy, wananchi wakiwa wamemaliza shughuli yao. Mimi ni Baraka Mpenja, Mwamba Umalila, fahari ya Tete. Sina la ziada. Yanga ni mabingwa CRDB Federation Cup. Bye bye Zanzibar. Bye bye msimu wa mashindano 2023-24. Tukutane wakati mwingine. Assalamu alaikum. Amani iwe nanyi popote pale mlipo.